Poleni na safari, Mtasingwa.
Asante sana sana.
Tuambie kwanza namna safari yako ulivyoitazama imeongeza kitu gani kwako kama mchezaji?
Eh?
Safari yako imeongeza kitu gani kama mchezaji?
Kwa sababu ni maandalizi kwa ajili ya season, kwa hiyo na kitu kikubwa sana na picha kubwa sana ni timu, kwa hiyo kama nilivyosema ni maandalizi kwa ajili ya season, so lengo kubwa ni kutengeneza ile teamwork na pamoja na kushirikiana, yani kiasi kikubwa ili kufanikisha kile ambacho tunataka kama timu.
Mmefanya pre-season sehemu mbili tofauti, mmefanya Zanzibar, mmefanya na Morocco. Kama wachezaji, tegemee kitu gani mara baada ya kufanya pre-season katika sehemu zote mbili?
Kama nilivyosema, lengo ni maandalizi, kubadilisha mazingira, ni kikubwa kabisa ni kuongeza ile concentration. Kwa hiyo tuna high expectations tumejiwekea wenyewe na demands zipo kubwa, kwa hiyo tumtegemee tu Mungu tufanikishe malengo makubwa.
Mtasingwa, mechi kadhaa unaonekana ukipewa usinga. Hii pengine labda inaashiria nini ndani ya kikosi cha Azam FC?
Ni heshima na ni kitu ambacho siwezi kukichukulia kama ni chepesi. Mwalimu kuona hilo jambo, kwa hiyo na pia ni kitu ambacho kina demand responsibility kubwa kutoka kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakichukulia kama heshima kutoka kwa mwalimu.
Yanga
Tutarajie makubwa ambayo ulionyesha tofauti na msimu mwaka jana.
Yeah, hizo ndo targets, kila mtu anatamani kupanda kila anapopata nafasi.
Mtasingwa, lisemwalo lipo, lakini moja kati ya tetesi ambazo zipo ni wewe kuhusishwa na Young Africans, na mashabiki wa Yanga pia hili wanalifahamu. Wakutarajie kukuona kwenye viunga vya Jangwani?
Hapana, mimi mchezaji wa Azam.
Usajili waliofanya Yanga na Simba pengine au wapi hofu yote katika kuelekea katika ligi kuu?
No, na sisi wenyewe tumefanya usajili pia, kwa hiyo no pressure.
Mtazamaji, hapa ni uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuko Terminal 3 ambapo kikosi cha Azam FC wao wamewasili kutoka Morocco ambako walikwenda kuweka kambi ya pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Lakini utakumbuka Azam FC pia wao watacheza na Coastal Union kwenye mchezo wa kombe la ngao ya jamii ama ufunguzi wa ligi ambao utachezwa baadaye mwezi ujao. Hawa ni baadhi ya wachezaji tu wa Azam ambao wamewasili hapa muda huu na muda mfupi wataondoka. Sisi tulikuwepo hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote ambazo zilikuwepo zikiendelea, hasa uwasili ama kuwasili kwa kikosi cha Azam FC. Itakumbukwa na wao hawana muda mrefu kwa maana ya kwamba wamewasili leo, lakini kesho wataondoka kuelekea Rwanda. Matamasha ya Simba Day pamoja na wiki ya Mwananchi wao wanafanyika kama sherehe za kuwatambulisha wachezaji wapya, lakini kwa upande wa Azam wao watasafiri, hawana tamasha maalum kama vile Simba Day au wiki ya Mwananchi. Wao watasafiri kwenda Rwanda, huko ndiko ambako utakwenda kuwaona wachezaji wapya kikosi cha Azam. Lakini hawa ni baadhi ya wachezaji wa Azam FC ambao ni raia wa Colombia ambao wamesajiliwa msimu huu, wako hapa na wamewasili na kikosi, na muda mfupi kutoka sasa nafikiri watakuwa wanaondoka. Wametoka Morocco ambako walikwenda kuweka kambi, kwa sababu pre-season ya Azam ilianzia hapa, wakaenda Zanzibar, baada ya kutoka Zanzibar wakaenda Morocco na leo wamerejea Tanzania. Mimi ni Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Lwekiza. Endelea kutufuatilia channel yetu bora ya Kajenjere TV kwa sasa na kuacha mpaka wakati mwingine.